Bwana Yesu asifiwe. Nuru na ituangaze sisi sote. Tunamshukuru Mungu kwa wakati huu mwingine. Tunaendelea na fundisho letu juu ya kanuni ya Mungu ya kufanikiwa. Leo ni sehemu ya tatu. Kabla ya kuendelea, tukiri neno la ushuhuda. Sisi ni washindi, tumeumbwa kwa jinsi ya ajabu ya kutisha, ili tushinde na zaidi ya kushinda. Neno litakalo tuongoza leo linatoka kwenye kitabu cha Warumi sura ya 10, tutasoma mstari wa 8 mpaka wa 10. Lakini yanenaje? Lile neno li karibu nawe, katika kinywa chako na katika moyo wako, yaani ni lile neno la imani tulihubirilo. Kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa hukiri hata kupata wokovu. Wapendwa katika Kristo, tuliona katika kipindi kilichotangulia ya kwamba ushindi wetu uko katika kulikiri neno la Mungu kwa vinywa vyetu, kuliamini ndani ya mioyo yetu baada ya kulitafakari, lakini pamoja na kuliishi, yaani kulitenda katika maisha yetu ya kila siku. Leo Mtume Paulo anatupeleka mbali au anaongeza juu ya maneno haya ya kwamba kutafakari kunahusisha moyo na kinywa. Kama tulivyoona mwanzo, ni lazima moyo upate kupokea na kuamini. Na moyo unapopokea na kuamini baada ya kulitafakari neno, basi kinywa kinavyolikiri ndipo tunapopata wokovu. Tunaposema wokovu, unahusisha mambo yote ambayo tunahitaji katika kufanikiwa. Inaweza ikawa ni baraka mbalimbali za kiuchumi, baraka za kifamilia na baraka za kihuduma na mambo mengine mengi. Huo ndio wokovu. Kwa hiyo wokovu wetu unakuja kwa kulitafakari neno la Mungu ndani ya mioyo yetu na kuliamini pamoja na kulikiri kwa vinywa vyetu. Wapendwa katika Kristo, Biblia inasema ya kwamba neno hili haliko mbali. Ukisoma katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 30 mstari wa 14 inasema ya kwamba lakini neno li karibu nawe sana, li katika kinywa chako na moyo wako, upate kulifanya. Neno linalotuokoa halipo mbali. Ndio maana Biblia inasema ya kwamba Mungu ameweka mbele yetu mauti na uzima. Ameweka baraka na laana, lakini anatusihi tuchague baraka. Ameweka mema na mabaya, tuchague yaliyo mema. Namna gani tunachagua hayo? Kwa namna ambavyo tunalichukua neno, tunaliamini na kulikiri. Neno haliko mbali. Mungu ametupa vinywa hivi, tukiri neno lake tuliloliamini ndani ya mioyo yetu na tulitende kila siku kwenye maisha yetu, tupate kubarikiwa. Hakuna chochote katika dunia hii, hakuna jambo lolote hapa hata mbinguni kinachoweza kutangua neno la Mungu. Neno la Mungu ni neno la Mungu. Neno la Mungu limebeba mawazo na makusudi ya Mungu alivyo. Biblia inasema neno la Mungu linasimama imara, si hapa duniani tu, bali linasimama imara hata mbinguni. Kwa hiyo tunapoliamini ndani ya mioyo yetu, tukalikiri kwa vinywa vyetu na kulitenda kwenye maisha yetu ya kila siku, tunapata kufanikiwa katika njia zetu zote. Kumbuka tulipoanza mwanzo, Mungu anamwambia Yoshua, utakapofanya hivyo, utakapoweka maneno ya kitabu hiki kinywani mwako, kuyatafakari mchana na usiku na kuyatenda, ndipo utafanikiwa katika njia yako yote, na kisha utastawi sana. Kanuni iko vile vile, na sisi namna yetu ya kufanikiwa ni hiyo hiyo. Mungu atusaidie tunaposikia neno hili, Tushikamane na kanuni hiyo, maana hakuna kanuni nyingine ambayo ni ya kuaminika, reliable, katika ulimwengu wote isipokuwa kanuni anayotupa Mungu ambayo iko katika neno lake. Kwa kanuni hii tuna ujasiri wa kujua ya kwamba tunakokwenda na tunakosimama hakika hatutaweza kutahayari, hatutaanguka, kwa sababu tunasimama katika msingi ulio imara wa neno la Mungu. Yesu Kristo akasema katika kitabu kile cha Injili ya Mathayo 7 kuanzia mstari wa 24 ya kwamba mtu alisikiaye neno na kulishika maneno yake na kuyashika atafananishwa na mtu aliyejenga nyumba juu ya mwamba. Mvua ikinyesha, mafuriko yakija, upepo ukivuma, ukiipiga, wala haitikisiki, maana inasimama imara. Maana neno la Mungu ni credible, halitikiswi na kitu chochote. Chagua kulitafakari mchana na usiku, kuliamini na kulikiri ili upate kufanikiwa. Mungu alibariki neno lake. Taendelea siku nyingine.